Watu wa bid'a mara nyingine kwa sababu ya bid'a zao na Ahlus-Sunna wanawabainisha. Sasa ili kuwazuga watu na kutafuta huruma za wale wafuasi wao, wanakimbilia katika mlango huu. Wametukufurisha sisi, sisi ni makafiri. Jamani, mawahabi wanasema eti watu wote hapa katika uwanja wa Maulidi, wote hapa sisi ni motoni, motoni kabisa, kwa sababu sisi tunamsherehekea mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nani kasema hivyo? Zile ni lugha za kutafuta huruma za wafuasi. Sasa tunasema hivi, kama ni motoni twendeni. Wana ujasiri wale Alafu tuwaone wao na viudevu vyao ndio waingie peponi kama pepo ya baba yao. Jamani, tumesema wapi maneno hayo? Zile ni lugha za kuhamasisha. Maana ukisema motoni watu wote sisi makafiri. La, Ahlus Sunna wana utaratibu, hamja kufurishwa bwana. Watakufuru wale ambao kweli wameubeba huo ukafiri, tena baada ya kutimia vigezo. Pana baadhi watu wa bid'a wanafanya mambo ya ukafiri. Kuna ambao yastaghithuna bilqubur, wanaomba uokovu kupitia makaburi, wa bil amwati, na kupitia wafu, kwa kuwa tu ni watu walikuwa wana makarama mathalan, au walikuwa ni mashekhe wakubwa, wanawaomba waokoe. Haya yapo, hii ni kufuru, lakini pia hatujasema wewe ni kafiri. Tunawasikia wakiimba huku, aghithna ya ghauthu madadi ya Jailani, amwasikie aghithna ya ghauthu madadi ya Jailani. Ni hamjapitia bid'a. Tuokoe ewe muokozi, madad, tupe Jailani. Wa maadhalika hatusemi umekufuru mpaka tukusimamishie hoja. Mwako hoa tu wajinga wajinga, wala mirungi tu, wavuta shisha, hamjasoma dini tunawajua, hatuwakufurishi mpaka tuwasimamishie hoja. Lakini kuna mambo katika bid'a ni mukaffira. Kuna wenye kuwaomba maiti, wenye kutawasali kwa maiti. Hizi ni bid'a mukaffira, hizi ni bid'a zenye kukufurisha. Ni tofauti na bid'a ambayo haijafika kiwango hicho. Labda bid'a ya kusoma khitma sio mukaffira, ni maasiya. Bid'a ya kusoma maulidi ukaimba kasaidi ambazo hazina kufuru, hatujasema ni mukaffira, haya ni maasiya, mmemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pale ambapo yatazungumzwa maneno ya kufuru, itaambiwa hili ni kufuru. Sasa wakati gani unakufuru? Pana utaratibu wake. Kwa hivyo watu wa bid'a wanapenda kuzuga hapa, kutafuta huruma za wafuasi.